Mahali Malala amekaa, huyu kijana mdogo huyu Malala huyu kijana ako na akili na ni sharp kabisa. Kama sio yeye, kama sio Malala, mimi nawaambia Waluya ya ukweli, kama sio Malala, walai hata Moses Masika Wetangula angekuwa speaker, hata Musalia Mudavadi angekuwa prime minister.
Sio Mluya, yule ni Mjaluo.
Huyu kijana mimi nataka kusema leo, Malala tafadhali, tuite mkutano ya Waluya tukuweka hapo mbele utuongoze, sababu mimi hatuwezi kuongozwa na wamama wawili, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, wote ni wamama, hawajui direction ya Waluya wanaenda wapi. Mwingine, wacha nimalizie. Mwingine anaongoza chama ati Ford Kenya, ati inaongozwa na Wabukusu. Mwingine anaongoza ANC ati ni ya Wamaragori. Na wote wamekaa kwa siasa miaka sijui 30 na wajui mahali wanaenda. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, William Ruto tafadhali tushikilie Malala mahali yako, mumente pole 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 pole. Ikifika 2032 tafadhali na kuomba huyo kijana mweka hapo mbele, sisi Waluya tufuate yeye, sababu Malala ndiye anaweza kutupeleka direction ambayo inafaa, lakini wamama wawili hakuna kitu wanaweza. Asante.
Kuja ongea. Kuja ongea. Wacha uongee kwa niaba yangu. Sema asante.
Asante, asante, asante. Haya, nasema ni asante.